Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwanza kabisa ni kujuze taarifa juu ya bunge la Ukraine limeridhia hatua ya kujiuzulu naibu waziri mkuu, waziri wa mikakati ya viwanda pamoja na mawaziri wengine wawili. Na hayo yote yamejiri kwenye kikao cha bunge kilichoketi siku ya Jumatano na ambacho kimemalizika bila swala la kujiuzulu kwa waziri wa mambo ya nje Dmytro Kuleba kujadiliwa. Rais Volodymyr Zelensky amesema serikali yake inahitaji nguvu mpya na hatua yake ya kufanya mageuzi ya baraza la mawaziri inayohusiana na mpango wa kuimarisha hali ilivyo kwenye maeneo mbalimbali. Mpango wa Rais Zelensky wa kutaka kufanya mabadiliko makubwa ya baraza la mawaziri umewafanya mawaziri chungu nzima kuweza kujiuzulu. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, kwingineko ni kwamba bunge hilo hilo la Ukraine halijashughulikia suala la kujiuzulu kwa waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba kwa sababu kura hazikutosha kupatikana kwa uamuzi huo. Mbunge Alexei Goncharenko anasema, niliambiwa kuwa hakuna kura za kutosha zilizopatikana. Bunge linapumzika kwa mpango wa mtumishi wa watu, alisema wakati wa mtiririko wa moja kwa moja wa mkutano wa bunge. Hakutakuwa na kura ya ziada kuhusu kujiuzulu Jumatano na haijulikani ni lini wabunge watazungumzia tena suala la Kuleba. Kuleba amekuwa akihudumu kama waziri wa mambo ya nje wa Ukraine tangu Machi 2020. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Urusi imefanya mashambulizi dhidi ya mji wa Lviv ulioko magharibi mwa Ukraine na kusababisha vifo vya watu 7 Jumatano na kuharibu majengo kadhaa ya kihistoria katika shambulio hilo la nadra. Miongoni mwa waliouawa Lviv ni pamoja na watoto watatu. Waziri wa mambo ya ndani wa Ukraine Igor Klimenko kupitia ujumbe alioandika kwenye ukurasa wa Telegram amesema operesheni ya uokoaji na kutafuta manusura inaendelea. Watu 40 wamejeruhiwa katika shambulio hilo. Vile vile, wahudumu wa ndege ya Urusi ya Su-25 wameshambulia wanajeshi wa Ukraine, silaha na magari kwenye eneo la mpaka la Kursk, wizara ya ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatano. Vile vile kwenye uwanja wa kivita kwingineko ni kwamba vikosi vya Urusi vimezuia mashambulio mawili ya Ukraine katika muda wa saa 24 zilizopita baada ya kuwapiga tena kadhaa karibu na vijiji vitatu kwenye eneo la Kursk. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema hasara zilifikia hadi askari 450. Kabla sijakupeleka huko Kursk kupata update mbalimbali ya kile ambacho kinaendelea kushika kasi, hali katika eneo la Zaporizhzhia kwenye mtambo huu wa nyuklia haikubadilika na kuwa mbaya zaidi baada ya kubomolewa kwa mnara wake wa kupoozea, anasema Yuri Chenichuk, mkurugenzi wa kiwanda hicho. Hali haikubadilika hata baada ya mnara wa kupoozea kupigwa makombora. Wafanyakazi wa mtambo huo wako kazini. Usalama wa mtambo huo unahakikishwa kwa njia yoyote. Chenichuk alisema NPP ya Zaporizhzhia inaandaa hatua za kuhalalisha uendeshaji zaidi wa mnara wa kupoozea. Moja ya njia za umeme zinazosambaza kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia zimeharibiwa na makombora ya Ukraine, Chenichuk alisema. Vile vile mkurugenzi mtendaji wa shirika la jimbo la Rosatom Alexei Likhachev amelitaka shirika la Atomic kutoogopa kusema ukweli kuhusu mahali ndege hizo zisizo na rubani zinazotoka na ni nani anayesambaza silaha za mashambulio kwenye kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia. Anasema, tuko tayari kuendelea kuomba maelezo ya ziada ili kubaini wazi chanzo cha vitisho hivyo kwa Zaporizhzhia. Tunaamini kwamba ni lazima kwenda mbali zaidi. Tusiogope kusema ukweli. Tuseme wapi walipo kutoka ambaye hutoa silaha na ndege zisizo na rubani kushambulia eneo la kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia, kituo cha nguvu za mafuta cha Zaporizhzhia, jiji la Energodar na miundombinu ya jiji. Likhachev aliviambia vyombo vya habari akitoa maoni yake juu ya matokeo ya ziara ya mkuu wa shirika la Atomic Rafael Grossi kwenye kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia. Likhachev alisisitiza haja ya kubainisha kwa undani sababu na wahusika wa tukio hilo. Tukibakia hapo hapo kwenye eneo hilo hilo la mtambo wa nyuklia wa ZNPP au Zaporizhzhia, kwingineko ni kwamba uongozi wa kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia unatumai kwamba mashambulizi ya Ukraine kwenye kinu hicho yatakoma baada ya ziara ya mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la nishati Atomic Rafael Grossi. Mkurugenzi wa ZNPP Yuri Chenichuk anasema hapo awali ujumbe wa shirika la Atomic unaoongozwa na Grossi ulitembelea eneo hilo. Vile vile hakuna mapigano ya mamluki wa kigeni upande wa Ukraine yatakosa kuadhibiwa. Wachunguzi wa Urusi wamegundua wapiganaji hao zaidi ya 4,000. Mjumbe maalum wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi kuhusu uhalifu wa utawala wa Kiev, Rodion Miroshnik, anasema hakuna mamluki wa kigeni wanaopaswa kuondoka mkoa wa Kursk bila kuadhibiwa.
Leo wachunguzi wetu tayari wamegundua zaidi ya wapiganaji kama hao 4,000. Tuna taarifa zote kuwahusu. Mwanadiplomasia huyo aliongeza kuwa mahakama ya Kirusi tayari imewahukumu mamluki kadhaa wa kigeni, lakini kwa bahati mbaya kwa kutokuwepo, kulingana na Miroshnik, kesi kama hizo za jinai lazima zifuatwe hadi mwisho. Mjumbe huyo pia alidokeza kwamba mamluki hao wanapaswa kuchukuliwa kama magaidi na lazima waondolewe katika sehemu zote za dunia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, aliyekuwa rais wa taifa la Urusi Dmitry Medvedev anasema eneo salama kwenye mpaka na Ukraine ni muhimu kwa Urusi kujikinga na mashambulizi ya kijeshi ya Ukraine, na upana wake utategemea ni aina gani ya silaha zitakazotolewa kwa Kiev. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev anasema ni wazi tunahitaji kuunda eneo salama kwa siku zijazo ili kuhakikisha kuwa hakuna kitu kinachoingia. Ukubwa wake ni nadhani ya mtu yeyote, lakini inapaswa kutosha ikiwa Ukraine wanataka kupata njia za masafa marefu kama hizo, kama makombora ya kusafiri na ya ballistic, basi eneo hili la buffer zone linapaswa kuenea hadi Poland. Mwisho wa kumnukuu. Sasa nikurudishe kwenye eneo la Kursk tuangalie kinaga ubaga. Vikosi vya Urusi vimezuia mashambulio mawili ya Ukraine kwenye muda wa saa 24 zilizopita baada ya kuwapiga tena askari kadhaa karibu na vijiji vitatu vya eneo la Kursk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema hasara za Ukraine kwa siku nzima zimefikia hadi askari 450. Kwa kina ni kwamba vikosi vya Russia Battle Group North vikiungwa mkono na jeshi la anga na ufyatuaji risasi vilizuia mashambulizi mawili ya makundi ya adui katika eneo la vijiji vya Malaya Loknya na Komarovka. Vikosi vya Urusi pia vikadhoofisha majaribio ya mashambulizi ya Ukraine kwenye eneo karibu na vijiji vya Korenevo, Olgovka na Progrebki. Na nikwambie tu kwa ujumla ni kwamba tangu vita hivyo vianze tarehe 6 mwezi wa 8, tarehe 6 Agosti ndani eneo la Kursk, mpaka sasa Ukraine imepoteza takriban askari 9,700, mizinga 81, magari 89, iko pia mitambo ya kubeba silaha, drone na silaha nyinginezo mbalimbali. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.